Mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Mstari wa 10 ambao ni wa mwisho. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake.
Amen. Praise the Lord. Let's have our seats.
Bwana tuwe na viti vyetu.
Our teaching today,
Mafundisho yetu leo,
as I had just said,
jinsi vile nilivyokuwa nimesema,
is justification by faith.
ni kuhesabiwa haki kwa imani.
And maybe before we continue with going deep into the teaching,
Na labda kabla hatujaendelea katika ndani katika mafundisho yetu,
I want to give a meaning of the two main words, which is justification and faith.
ningependa kupeana maana ya kuwekwa haki na imani. Ndio kuelewa maana ya neno kuwekwa haki.
That it is God's account of counting an individual right or just in his sight through having faith in his redemptive work.
Ni ya kwamba Mungu ametuweka sawa kwa
God's account of counting an individual
Mungu kuweka hesabu ya kila moja
right or just in his sight
haki na sawa mbele zake
through having faith in his redemptive work.
kupitia imani katika kazi ya ukombozi wake.
And the meaning of the word faith, I know all of us know it.
Na maana ya neno imani, sisi wote ambao tunajua,
But it's good again to remind ourselves now and then
ni vizuri pia tukiweza tukijikumbusha mara kwa mara.
that faith is fully believing or trusting in him
Imani ni kuweka tumaini kwa Mungu
in all things that we hope for.
kwa kila kitu ambacho tunatarajia,
And it is also the evidence of things not seen.
na ni hakikisho ya mambo ambayo hayaonekani.
And so when we look at this teaching,
Kwa hivyo tunapoangalia andiko hili,
we also find out that man has never been able to save himself.
tunaangalia kwamba mwanadamu hajawahi weza kujikomboa.
But we are just justified by having faith in the blood of Jesus Christ.
Kwa hivyo tunawekwa haki kwa kuwa na imani katika damu ya Yesu Kristo.
And so when we look at the scriptures that we have just covered,
Kwa hivyo tunapoangalia maandiko ambayo tumeangalia,
maybe we are going to pick out 3 points.
labda utaenda kuchukua yale pointi tatu.
We are going to look at 3 main points
Tutaenda kuangalia pointi tatu.
in those scriptures that we have just read.
Na kwa yale maandiko ambayo tushasoma
And then we see that in those scriptures that we just covered,
na yale maandiko ambayo tushaangalia,
we see that we have peace through our Lord Jesus Christ. We have peace through our Lord Jesus Christ because of the work of justification.
tunaona ya kuwa tuko na amani kupitia kuwekwa haki kwa Yesu.
And that we also now can have access by faith into this grace,
Na kwa sasa tuko na ule uwazi wa kukuwa na tumaini
wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God.
ambapo tunasimama na kusifu
In the glory of God.
kwa wokovu, kwa utukufu wa Mungu.
And the third point that we are going to summarize
Na pointi ya tatu ambayo tutaweka kwa ufupi
in the scriptures as we have just read them,
katika maandiko ambavyo tumesoma,
we also find out that we have been reconciled to God by the death of his Son.
tunapata ya kwamba tumeweza kuunganishwa na Mungu kupitia mwana wake.
And much more being reconciled,
Na binadamu anapatanishwa
and much more being reconciled, zaidi ya kuwa kuunganishwa.
na mengi yamepatanishwa,
And much more being reconciled,
na zaidi ya kupatanishwa
we are saved by his life.
tumekombolewa.
The life of the Lord Jesus Christ, which he gave us on the cross of Calvary,
Uhai wa Yesu Kristo ambayo alitoa Kalvari
it has given us the life that we have today.
imetupa uhai ambao tuko nao leo.
As we rejoice in the grace of our Lord Jesus Christ,
Tunapofurahia neema ya Yesu Kristo,
we know it's because of a life that was given on Calvary
tunajua ya kwamba ni kwa ajili ya maisha ambayo ilitolewa pale Kalvari.
that we can now stand and rejoice in the grace of the Lord God.
Tunaweza kusimama na kufurahi katika neema ya Yesu Kristo,
Because our life was given, as our life was given, a separate life was given for our life today.
kwa sababu uzima ilipeanwa kwa ajili ya maisha yetu.
And so maybe we also will ask ourselves,
Na kwa hivyo labda sisi leo tujiulize,
why does man need justification?
kwa nini mtu Kuwekwa haki.
Why does man need justification?
Kwa nini mtu anahitaji kuwekwa haki?
Why was there that need for God to have man justified before him?
Kwa nini kulikuwa na hitaji kwake Mungu aweke mtu kuwa haki?
And so we're also going to look at some points.
Kwa hivyo hata hivyo tutaenda kuangalia pointi
That first of all, we find that
ya kwanza. Tunapata ya kwamba
because of the fall of man in the Garden of Eden,
kwa sababu ya kuanguka kwa binadamu pale Edeni
and because of the Adamic nature that kept on following man,
na kwa sababu ya yale ambayo yalikuja kufuata binadamu,
that man got separated from God.
ya kwamba binadamu aliweza kutenganishwa na Mungu,
That there was no that communion between man and God.
ya kwamba hakukuwa na ule ushirika kati ya Mungu na binadamu,
That man was completely separated from God since the day of Adam.
na binadamu aliweza kutenganishwa tangu ile wakati wa Adamu.
And we also see that because of that sin of the Garden of Eden,
Na tunaona ya kwamba pamoja na ile dhambi ya Edeni,
that man also lost fellowship with his God.
ya kwamba binadamu aliweza kupoteza ule ushirikiano na Mungu,
That there was no any more fellowship again between man and God.
ya kwamba hakukuwa tena na ushirika kati ya Mungu na binadamu.
And lastly, we also find also that
Na mwisho tunapata kwamba
man received a death sentence.
binadamu alipata kifungo cha kifo,
That man, because of the fall of Adam in the Garden of Eden,
na ya kwamba kupitia kule kuanguka kwa Adamu pale shamba la Edeni,
that man received a death sentence.
ya kwamba binadamu alipata kifungo cha kifo.
Man received a death sentence,
Binadamu alipata kifungo cha kifo
which was not there before the fall of man in the Garden of Eden.
ambayo haikuwa pale mwanzo kabla ya kuanguka kwake.
And so as we look into these 3 points in detail,
Kwa hivyo tunapoangalia katika pointi hizi kwa undani,
we'll first of all look at the separation of man from his God.
tunaanza na kuangalia kutenganishwa kwa binadamu na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in the book of Genesis chapter 6,
Kwa hivyo katika kitabu cha Mwanzo
Genesis chapter 6,
mlango wa 6,
we are going to look at what really had to make God get a man to get separated from his God.
tutaangalia ni yale ambayo yalifanya Mungu na binadamu kutengana.
And when you look at Genesis, we will read from chapter 2 to verse 7.
Tunaona kutoka mlango wa 6:2 hadi 7.
Or maybe let's just start from verse 1 to verse 7.
Ama labda tuanze kutoka mstari wa kwanza hadi 7.
And the Bible says, and it came to pass, when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were fair, and they took them wives of all which they chose. Verse 2. And the Lord said, my spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. Verse 4. There were giants in the earth in those days, and also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men which were of old, men of renown. Verse 5. And God saw that every man's imagination was, and God saw that the wickedness of men was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Verse 6. And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. And verse 7. And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and creeping thing, and the fowls of the air, for it repented me that I have made man, I have made them.
Mwanzo 6:1 hadi 7. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Praise the Lord. When you look at those scriptures,
Bwana asifiwe. Tunapotazama yale maandiko,
we see that man, after the fall of Adam in the Garden of Eden,
tunaangalia kwamba mwanadamu baada ya kuanguka pale Edeni,
that man continued to sin against God.
ya kwamba binadamu aliendelea kutenda dhambi mbele za Mungu,
And this grieved the heart of God.
na hii ikahuzunisha moyo wa Mungu
And it continued to continue bringing the separation between man and God.
na ikazidi kuleta utengano kati ya binadamu na Mungu.
And in the book of Genesis, as I've just read,
Na katika kitabu hiki cha Mwanzo ambacho tumesoma,
in chapter 6, as we just read,
katika mlango wa 6 ambapo tumesoma,
we see the Lord speaking to himself.
tunaona Mungu akijinenea mwenyewe
And he is grieved in his spirit.
na anahuzunika ndani ya moyo wake
And he is disturbed in his spirit.
na anasumbuka ndani ya roho yake,
And he's saying, my spirit, it shall not strive with man forever.
na akasema ya kwamba roho yangu haitaendelea na binadamu milele.
My spirit will not strive with man.
Moyo wangu haitashindana na mwanadamu milele,
Because every thought of man is continually evil.
kwa sababu kila wazo la binadamu ni baya.
Every thought that man thinks in his heart is evil.
Kila wazo ambalo binadamu anafikiria ndani ya moyo wake ni maovu.
And the Lord grieved in his spirit and said, I will not continue striving with man.
Na akahuzunika ndani ya moyo wake akasema hatashindana na binadamu.
And the Bible says that it repented the Lord that he had made man.
Na inasema ya kwamba Mungu alighairi ya kwamba ameumba binadamu.
And now if we look back in the creation, even when God created man,
Na ukitazama nyuma, wakati Mungu alipoumba binadamu, alisema ya kwamba ni nzuri,
he said, this is beautiful. And he is the image of my image.
na akasema ya kwamba ni picha ya picha yangu,
His form is in the image of my own image.
ameumbwa kwa sura yangu.
And initially man looked good in the eyes of God.
Na inasema ya kwamba Mungu alionekana nzuri mbele ya macho ya Mungu,
This man was pleasant in the eyes of God.
alipendeza macho ya Mungu.
But when this man sinned,
Lakini wakati huyu mtu alipokosa,
when this man continued separating himself from God now and then,
na huyu mtu aliendelea kutengana na Mungu kila mara,
and his imagination were evil continually,
na mawazo yake yalikuwa maovu kila wakati, ilimhuzunisha Mungu, ilisumbua roho ya Mungu, na akaghairi
it grieved the Lord. It disturbed the spirit of the Lord. And he repented that I wish I had not made man.
ya kwamba nisingeweza kuumba binadamu, kwa sababu Mungu alipoweka binadamu duniani
Because my purpose of putting man in the earth, it was for him to have to do his will.
alikuwa na, ili binadamu atende mapenzi yake.
It was for him to continue what he had started.
Ilikuwa yeye aendelee kuendelea na ile kazi alikuwa ameianzisha,
Remember, even giving him dominion to be in charge of each and everything.
hata kwa kumpatia ile amri ya kuwa juu ya kila kitu.
But now man has continued to be evil, to do evil in the eyes of God.
Lakini binadamu aliendelea kutenda maovu mbele ya Mungu, na kwa hivyo ikahuzunisha Mungu,
And so it grieved the Lord. And he repented the Lord that he had created man.
na akaghairi kwa nini ameumba binadamu.
And when we continue to look at those scriptures,
Na tukiendelea kuangalia maandiko,
we see the Lord vowing and saying, I'm going to destroy man.
tunaona Mungu akisema ya kwamba naapa nitaangamiza binadamu,
I will destroy every creeping thing on the earth.
nitaangamiza kitambaacho duniani,
Because me being a holy God, I cannot continue seeing evil in my eyes.
kwa sababu sitaweza kuendelea kutazama maovu duniani.
I cannot contain seeing evil continuing in the earth.
Sitaendelea kuangalia maovu yakiendelea duniani.
And so we find this being fulfilled in the life of Noah.
Kwa hivyo tunaona haya yakitimizwa kwa maisha ya Nuhu.
And when we look at this story,
Na tunapoangalia hadithi hii,
the Bible helps us understand in verse 8.
Biblia inatusaidia kuelewa katika mlango wa 8.
And the Bible says, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Verse 8.
Mstari wa 8 inasema ya kwamba lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when we look at chapter 7 of the same of Genesis, chapter 7, verse 1,
Na tukiangalia katika mlango wa 7, Mwanzo 7:1,
and the Bible says, and the Lord said unto Noah, come thou and all thy house unto the ark, for thee have I seen righteous before me in this generation.
inasema ya kwamba Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in each and every generation,
Kwa hivyo
The ark.
Na jinsi ya kuchukua wanyama na jamii yake ndani ya lile safina.
Praise the Lord. That may the Lord, even as he looks on the world today,
Bwana asifiwe. Na hata wakati huu Bwana anapotazama dunia siku ya leo, na anapoona mtu mmoja na apate mtu mmoja,
that may he see one man. That may he find one man. That one man will find grace in the eyes of God.
mmoja ambaye atapata neema mbele ya Mungu, mmoja ambaye atasimama mbele ya Mungu.
That one man will stand in the presence of God. Because it looked like during all this period,
Kwa sababu katika muda huu wote,
when the Lord could look at the whole world, earth,
wakati Mungu alitazama dunia nzima,
that the only thing that pleased him was Noah.
mtu mmoja tu ambaye alimpendeza ni Nuhu.
That may he find one man
Ya kwamba alipata mtu mmoja
that he will stand and say, I have found one man that is righteous before me.
ambaye angesimama na aseme ya kwamba nimepata mtu mmoja ambaye amenipendeza.
And because of this one man, whom I count as a remnant,
Na kwa sababu ya huyu mtu mmoja alihesabiwa kama mabaki
that is going to start another generation.
ambaye ataanzisha kizazi kingine,
A generation that will find grace in the eyes of God.
kizazi ambacho kitapata neema mbele ya macho ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so we continue seeing the separation of man.
Na tunapoendelea kuangalia utengano wa binadamu
And one man finding grace in the eyes of God.
na mtu mmoja akipata neema machoni pa Mungu,
And this thing of men continuing evil in the eyes of God continued.
na hili jambo la watu kutenda maovu iliendelea.
Because when we study the books of the law,
Na tunaposoma katika vitabu vya sheria,
even after Moses had gotten the children of Israel from Egypt,
hata baada ya Musa kutoa watoto wa Israeli kutoka Misri
and after they had crossed the Red Sea,
na baada ya kuvuka nchi bahari ya Shamu,
we find them even admiring to go back to Egypt.
tunaona ya kwamba hata walitamani kurudi Misri
Because that sinful nature was still in them.
kwa sababu lile dhambi bado lilikuwa ndani yao.
The crossing of the Red Sea never taught them a lesson.
Kuvuka bahari ya Shamu haiwakufundisha.
And so they still admire to go back to Egypt
Kwa hivyo walitamani kurudi Misri
because of the sinful nature that was still following them.
kwa sababu ya ile dhambi ya asilia ambayo bado ilikuwa inafuatana na wao.
And so we also find that the gap between man and God continued.
Kwa hivyo tunaangalia ya kwamba ile nafasi ama pengo iliendelea kati ya Mungu na binadamu.
That even after Noah had come out of the ark, still the gap continued.
Na tunaona ya kwamba hata baada ya Nuhu kutoka ndani ya safina ile pengo iliendelea kukua.
And after the Lord destroyed the whole earth, still the man continued sinning.
Na tunaona ya kwamba binadamu alizidi kutenda dhambi.
But when we look again at the generation that came out after Noah,
Na tunapoangalia katika kizazi ambayo kilikuja baadaye baada ya Nuhu,
of which we find Abraham and Lot,
ambapo tunapata Abrahamu na Lutu,
we still again find the same people sinning against God.
tunapata ya kwamba wale wale watu bado wanaendelea kutenda maovu mbele za Mungu, hata ingawa dunia ilikuwa imeangamizwa na maji.
Remember, the earth has been destroyed by the flood. And now Noah has come out of the ark and started another generation.
Na Nuhu ametoka ndani ya safina na ameanzisha kizazi kingine.
And from that generation of Noah again,
Na kutoka kile kizazi cha Nuhu,
is when we find Abraham and Lot.
na hapo ndipo tunapatana na Abrahamu na Lutu.
And when we talk about Lot,
Na tunapoongelea Lutu, tunakumbuka Sodomu na Gomora.
we remember Sodom and Gomorrah. And during this time of Sodom and Gomorrah,
Na wakati huu wa Sodomu na Gomora
these are the same generation that had again started sinning against God.
ni wale kizazi ambao walianza kutenda maovu mbele ya Mungu.
And the sin that was there before the flood
Na lile dhambi ambalo lilikuwa pale katika gharika
is now again coming up in the life during the time of Lot.
linainuka tena katika wakati wa Lutu.
And we see the daughters of Lot,
Na tunaona wana wa Lutu baada ya Sodomu kuangamizwa
after Sodom being burned down, because of the evil and wickedness of Sodom and Gomorrah,
kwa sababu ya uovu wa Sodomu na Gomora.
still there is a generation that is still holding on sin and gripping on sin and continuing in the Adamic nature.
Kuna kizazi ambacho bado kinashikilia dhambi na kinaendelea na ile dhambi.
And the daughters of Lot,
Na wana wake Lutu,
the daughters of Lot.
watoto wa kike wa Lutu, mabinti wa Lutu.
Praise the Lord. Praise the Lord. I'm going fast because Ems told me to go fast.
Naendelea mbio kwa sababu mwendesha ibada alisema nikimbie.
He told me to be brief.
Aliniambia nikatie.
So I'm just summarizing. Praise the Lord. So we go fast. Praise the Lord. And so we see the daughters of Lot,
Amen. Kwa hivyo tunaona mabinti wa Lutu
after Sodom was destroyed,
baada ya Sodomu kuangamizwa,
after the mother became a pillar of salt,
ambapo mama yao alikuwa jiwe,
remember, this is another generation that has come out of Noah and is still sinning against God.
tunaona kizazi hiki ambacho kimetoka pale na bado kinaendelea kutenda dhambi, yale maovu ya Sodomu na Gomora.
The wickedness of Sodom and Gomorrah. When those two angels came to visit Lot,
Wakati wale malaika walitembelea Lutu
and Lord, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Remember those angels, they hit them with blindness and they could not see.
Tunakumbuka ya kwamba wale malaika waliwafanya wakuwe waovu ndio wasione.
And so those angels had to pull out Lot and his daughters out of Sodom.
Na wale malaika iliweza wachukue kwa nguvu wale Lutu na wana wake.
Remember, the mother had become a pillar of salt.
Unakumbuka ya kwamba mke wake Lutu alibadilika akakuwa
The son-in-laws have been banned in Sodom.
jiwe la chumvi.
The son-in-laws have been banned in Sodom.
Wale wana wakwe wa Lutu walichomekea pale Sodoma.
And so Lot had to be pulled out by the angels out of Sodom.
Kwa hivyo wa Lutu na wana wake walitolewa nje ya Sodoma
And he went to a place called Zoar.
na wakaelekea mahali panaitwa Zoari.
And there Lot again pleads with the angels that he cannot stay at Sodom, but he wants to go and dwell in the caves.
Na Lutu aliwalilia akawaambia kwamba hawezi kaa pale, ni wataenda katika pango.
And when they went in the caves, the daughters tricked their father.
Na pale pangoni wana mabinti wake,
Praise the Lord. And they made their father get drunk.
na wale mabinti walipatia baba yao kinywaji ili aweze kulewa.
With the nation that since there are no men, they are not going to continue the generation of Lot.
Na lile wazo ambao walikuwa wanataka ya kwamba waweze kuendeleza kizazi cha Lutu.
And so they were with the father. The first daughter went with the father.
Na yule binti wa kwanza akalala na babaye,
The father who was drunk and could not notice anything.
baba yake ambao alikuwa amelewa na hangetambua chochote.
And she became pregnant and gave a son.
Na aliweza kuchukua mimba na akazaa mwana.
And the daughter, second daughter, the first daughter came, convinced the second daughter, the last daughter, to do the same thing.
Na yule binti wa kwanza aliweza kumshawishi yule binti wa pili atende lile jambo.
And so they gave two sons out of the father.
Na kwa hivyo waliweza kupata wana wa kiume wa baba yao.
And the first son was called Moab.
Na yule mwana wa kwanza aliitwa Moabu.
And the second son was called Ben-Ammi.
Na yule wa pili akaitwa Benamu,
Who is the father of the Ammonites today?
ambayo ni baba ya Waamori.
And these are the seven nations that the Lord told the Israelites to destroy them on their way to Canaan.
Na hawa ni kabila ambao Mungu aliambia wana wa Israeli wawaangamize.
They did not have any covenant with them.
Hamtaweka agano na wao.
And I want us to focus that at this time, sin is still continuing.
Na tunaangalia kwamba kwa wakati huu hata dhambi bado inaendelea.
I want us to know that at this time, sin is still continuing.
Na hii wakati ni wakati hata dhambi bado inaendelea.
That sin was not destroyed by the flood.
Dhambi haikuangamizwa na gharika.
That even the fire of Sodom and Gomorrah did not destroy sin.
Na hata wakati wa moto wa Sodoma na Gomora haikuangamiza ile dhambi.
But sin is still continuing in mankind.
Dhambi iliendelea kuendelea na binadamu.
Humankind is still sinning against God.
Binadamu aliendelea kutenda dhambi kinyume na Mungu.
Because whenever we bring in our own ideas and plans, we go against the will of God.
Kwa sababu kila wakati ambapo tunaleta mawazo yetu na nia zetu tunaenda kinyume na mipango ya Mungu.
Praise the Lord. And so in this time, man is still striving with God.
Bwana asifiwe. Na binadamu bado anashindana na Mungu.
In doing their own will and instead of doing the will of God.
Anatenda mambo yake badala atende mapenzi ya Mungu.
And so this generation sinned against God.
Kwa hivyo kizazi kiliendelea kutenda maovu mbele ya Mungu.
That even when the Lord destroyed the earth with flood, it did not destroy sin.
Na hata wakati gharika ilipoangamiza dunia haikuangamiza dhambi.
When the fire of Sodom and Gomorrah came, it did not destroy sin.
Moto wa Sodoma na Gomora haikuangamiza dhambi.
It's the humanity continued seeking, sinning and striving against God.
Binadamu inaendelea kutenda maovu na kushindana na Mungu.
The Adamic nature continued following these people.
Ile asili ya dhambi bado inaendelea.
Praise the Lord. And so there was that separation.
Kwa hivyo kulikuwa na ule kutengana.
And so there was no any fellowship with man and God.
Kwa hivyo hakukuwa na ushirika kati ya Mungu na binadamu.
There was no fellowship between man and God.
Hakukuwa na ushirika kati ya Mungu na binadamu.
Because man was continually sinful.
Kwa sababu binadamu alikuwa anaendelea kutenda dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. My time is completely gone.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Muda wangu umeisha. Bwana asifiwe.
And so when we look at the book of Exodus, we are not going to go there. Just note it if you are making notes.
Kwa hivyo tutaangalia tu Kutoka, hatutasoma, lakini
We also see another separation of man and God.
tunaona ule utengano wa binadamu na Mungu,
That there was no fellowship between man and God.
ya kwamba hakukuwa na ushirika kati ya Mungu na binadamu.
And in the book of Exodus chapter 20, verse 18 to 21, maybe you read quickly. Exodus, let's go quickly, read quickly.
Labda tuangalie kwa haraka
I'll just read in English.
Kutoka
Or just read this way. Exodus 20, 18 to 21.
Exodus 20:18 to 21. Quickly, please, so that we can finish.
Kutoka 20:18 hadi 21. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa alikaribia lile giza kwa Mungu, giza kuu Mungu alipokuwapo.
Praise the Lord. When we look at the incident that happened on Mount Sinai,
Bwana asifiwe. Unapotazama yeye alipotendeka katika mlima wa Sinai,
we see a generation again that was afraid of moving near to their God.
tunaona kizazi ambacho kilikuwa kinahofia kukaribia Mungu wao.
They were not confident enough to go in front of their God,
Hawakuwa na ujasiri kukaribia Mungu wao, kusimama mbele ya Mungu wao, kwa sababu ya dhambi asilia ambayo ilikuwa ndani yao.
to stand before their God, because of the sinful nature that was in them. And so we see from Adam, from the Garden of Eden,
Kwa hivyo tunaona kutoka pale shamba la Edeni
all through the generation of Noah,
hadi kupitia kizazi cha Nuhu,
even during the time of Sodom and Gomorrah,
hata kupitia lile wakati ya Sodoma na Gomora,
and during this time when Moses is in charge,
na hata wakati huu ambapo Musa ako amesimamia na amewakomboa watoto wa Israeli kutoka Misri,
and he is delivered the children of Israel from misery, the sinful nature of humanity is still being just continuing.
ile dhambi ya asilia ya binadamu bado inaendelea.
As we saw in Genesis, the Bible says the Lord saw that man was continually doing evil in his eyes.
Tunaona ya kwamba Mungu anaona ya kwamba kila binadamu anaendelea kutenda maovu.
And so the nation of Israel, the children of Israel were not confident enough to stand before the God on Mount Sinai.
Kwa hivyo wana wa Israeli hawako na ujasiri kusimama mbele za Mungu pale mlimani Sinai,
They didn't want to stand in fellowship with their God.
kusimama kwa ushirika na Mungu wao.
In those scriptures we just read, so they refused to draw near to their God.
Katika maandiko inasema ya kwamba walikataa kukaribia Mungu wao.
They refused to draw near to the presence of their God.
Hawakutaka kukaribia uwepo wa Mungu.
Praise the Lord. And they feared to stand before the Holy One.
Bwana asifiwe. Na waliogopa kusimama mbele ya yule mtakatifu wao.
They rejected a relationship with their God.
Hawakukubali ushirika wa Mungu wao.
And they only let Moses go. They only let Moses go.
Na wakaruhusu Musa tu aende.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They told Moses, Moses, you go.
Wakasema, Musa we nenda.
Praise the Lord. And Moses, you go and meet him.
Bwana asifiwe. Musa we nenda ukakutane naye.
We are not able to stand before him.
Hatuwezi kusimama mbele yake.
And when the Lord thundered on Mount Sinai,
Na wakati Mungu aliponguruma pale mlimani Sinai, Bwana asifiwe.
praise the Lord. Let's read those scriptures because they are so powerful. Let's read them. Let me read them in English. And all the people saw the thunderings and the lightnings and the noise of the trumpet, and the mountain smoking. And when the people saw it, they removed and stood afar off. Verse 18. Just read it.
Mstari wa 18. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Praise the Lord. They didn't want to move closer.
Bwana asifiwe. Hawakutaka kumkaribia.
They didn't want to move near their God.
Hawakutaka kukaribia karibu na Mungu wao.
Remember, this is the same God that had delivered them from the hands of misery.
Mkumbuke ya kwamba huyu ni Mungu ambaye aliwakomboa kutoka mikononi mwa Wamisri.
Egypt. He had delivered them from Pharaoh.
Walikuwa wamemkomboa kutokana na Farao.
But this time they are not able, they are not confident enough to move near him.
Lakini kwa wakati huu hawako na ule ujasiri wa kumkaribia.
And the Bible said that they stood afar off.
Na Biblia inasema ya kwamba walisimama mbali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They stood afar off because they didn't want fellowship.
Bwana asifiwe. Walisimama mbali kwa sababu hawako wanataka ule ushirika.
They stood afar off because of the life they were leading.
Walisimama mbali kwa sababu ya yale maisha ambayo walikuwa wanaishi.
And in verse 19, the Bible said, and they said unto Moses, speak thou with us, and we will hear. But let not God speak with us, lest we die.
Mstari wa 19, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That these people could not withstand the voice of God.
Ya kwamba hawa watu hawakuweza kusimama mbele ya sauti ya Mungu.
That they could not move near and let the God speak to them directly.
Hawakuweza kukaribia Mungu ili Mungu anene na wao moja kwa moja,
Because there was no fellowship between them and their God.
kwa sababu hakukuwa na ushirika kati yao na Mungu wao.
They wanted to just stay far.
Waliona ya kwamba wakae mbali.
The sins pulled them afar off.
Ili awajaribu.
God has come to prove you.
Mungu amekuja kukujaribu.
God has come to prove you.
Mungu amekuja kukujaribu.
And each and every time God comes to prove us.
Kila mara Mungu anakuja kutujaribu kwa sababu anataka ushirika nasi.
Because he wants a fellowship with him. He wants a people that are not separated from him.
Anataka wale watu ambao wametenganishwa mtengi.
He wants a people that will rejoice in his presence.
Anataka watu wafurahie uweponi wake.
He comes to prove us each and every day.
Anakuja kutujaribu kila wakati ili tuwe na ushirika naye, ili tuwe na uhusiano naye.
What is our relationship with him? What is your relationship with him? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He wants to prove us.
Anataka kutujaribu.
He wants to know our standing.
Anataka kujua msimamo wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And like Joshua said to the children of Israel,
Na jinsi alivyofanya watoto wa Israeli, jinsi vile Yoshua alinena na wana wa Israeli
like Joshua said to the children of Israel, because of their falling back and coming back again.
ya kwamba wanaanguka na wanarudi.
And Joshua asked them, choose you today
Na Yoshua akawaambia, chagua leo ni nani mtakaye mwabudu,
whom you will serve. Because generations have been evil continually before the Lord.
kwa sababu vizazi vimeendelea kuwa uovu.
So it's for us to choose today.
Wakaambiwa wachague leo, ni leo sisi tuchague.
It's for us to choose today. That when the Lord comes to prove us, that he will find us right before him.
Na wakati Bwana anapokuja kutujaribu, ili tupatikane tuko na haki, tupatikane tuko na haki,
That he will find us worthy before him. That we can stand and say, speak, Lord, we hear.
na tunasimama kusema ya kwamba,
We can stand and say, speak, Lord, we want to hear.
tunasema ya kwamba Bwana nena, tunasikia.
We can stand and say, speak, Lord, we want to hear.
Tunaweza simama na kusema ya kwamba nena Bwana, tunataka kukusikia,
Because we are not separated from him.
kwa sababu hatujatenganishwa nawe, kwa sababu tuko na uhusiano naye, kwa sababu tuko na uhusiano naye,
Because we have a relationship with him. Because we have a relationship with him. That we are confident enough to stand and say, speak, Lord.
na hatuhofu kusema ya kwamba nena Bwana, nipo hapa kusikia.
I'm here to hear. I want to hear your voice.
Nataka nisikie sauti yako,
I want to hear your statutes.
nataka nisikie sheria zako,
I want to hear what you want me to do.
nataka nisikie unataka nitende nini, nataka nijue mwelekeo wako, nataka nijue mwelekeo wako.
I want to hear your direction. I want to hear your leading. Speak, Lord, I want to hear.
Nena Bwana, nataka nisikie,
Because he has proved us and we are able enough to stand before his presence.
kwa sababu ametujaribu na ameona ya kwamba tunastahili kusimama mbele zake.
And that his fear may be before you, may be before your eyes, that you sin not. Praise the Lord. Just a little bit. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That the Lord's fear may be in our lives,
Ya kwamba ule uoga wa Bwana uwe ndani yetu ili tusitende dhambi.
that we may not sin. Remember when we look back,
Unakumbuka tunapotazama nyuma
we saw the nation of the children of Israel, Adam and Eva failing God.
tunaona ya kwamba Adamu na Hawa waliangusha,
Disobeyed God, and they did contrary to the will of God.
waliasi Mungu na wakatenda kinyume na Mungu,
And even the flood came and destroyed the earth.
na hata gharika ikaja ikaangamiza dunia.
Sin was never destroyed.
Dhambi haikuangamizwa hata baada ya Sodoma na Gomora,
Even after Sodom and Gomorrah, the fire that burned down Sodom and Gomorrah,
lile moto ambalo lilichoma Sodoma na Gomora
it only cleared the wickedness that was there, but it never destroyed the sin that was in the heart of men.
iliondoa tu ule uovu ambao ulikuwa pale, lakini haikuondoa dhambi.
And we can so see the evidence of this in Lot's daughters.
Na tunaona hili katika binti zake Lutu.
And so what can we say?
Na kwa hivyo tunasema nini?
That when we lack fellowship with our God,
Wakati tunakuwa na uhusiano na Mungu wetu,
when we lack our fellowship with our God,
tunapopenda ushirika wake Mungu,
praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Our relationship with God was totally impossible due to their sin.
ushirika na Mungu haikuwezekana kwa sababu ya dhambi.
And also see that freedom from sin was impossible without a relationship with God.
Na tunaona ya kwamba uhuru kutoka kwa dhambi haingewezekana
Without a relationship with God.
bila uhusiano na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So each and every time we need that relationship with our God.
Kwa hivyo kila wakati tunaona ya kwamba tunahitaji ule uhusiano na Mungu.
We need that fellowship with our God.
Tunahitaji ushirika na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so we also learn
Kwa hivyo tunajifunza pia
that fellowship is a must. It will always draw us back to the cross.
ushirika ni lazima kwa sababu inatuleta karibu na Mungu.
And that fellowship will always remind us of our first encounter.
Na ule ushirika inatukumbusha ile kupatana wa kwanza.
Praise the Lord. That whenever we are in fellowship, it's not a time, or it's not just a way of passing time.
Bwana asifiwe. Wakati tuko na ushirika, sio tu wakati wa kupoteza muda,
But it will always draw us to our first encounter.
lakini inaturejesha katika kule kupatana wa
The Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And we want to look at that account, that point that we just mentioned,
Bwana asifiwe. Na katika ile hali ambapo tumeangalia,
that because of the Adamic sin,
kwa sababu ya ile dhambi ya kiadamu
that humanity was sentenced to death.
ya kwamba tuliweza kuwekwa kifungo cha kifo,
And I just request us to just write the scriptures because of time.
na ningependa tuandike tu maandiko kwa sababu ya muda.
Let's write Genesis chapter 2, verse 17 for our study.
Mwanzo 2:17.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Romans chapter 5, verse 14.
Warumi 5 mstari wa 14.
Maybe we just do Romans 5:14. Let's do for Romans 5:14.
Tuangalie Warumi 2:14.
Romans 5:14.
Warumi 5:14.
Romans 5:14, the Bible says, nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned, after the similitude of Adam's transgression. After the similitude of Adam, after the similitude of Adam's transgression. Let's go to 1 Corinthians. Just want to read the scriptures, then I'll explain. 1 Corinthians chapter 15, verse 22. Somebody there? 15:22, 1 Corinthians 15:22. Praise the Lord. 1 Corinthians 15:22. Amen. 1 Corinthians 15:22, the Bible says, yes. For as in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive. And so when you look at these 3 points that we have just covered,
Unapoangalia maandiko ambayo tumeshasoma,
the separation from God, separation from fellowship,
kutenganishwa kwa Mungu na Mungu, kutengana na ushirika, na ya kwamba binadamu alifungwa kifungo cha kifo.
and that man was sentenced to death, we see that spiritual death became normal for all mankind.
Tunaona ya kwamba ile kifo ya kiroho imekuwa kawaida kwa binadamu wote.
And whenever we get separated from God, then that's the beginning of our death.
Na wakati ambapo tunapotenganishwa kiroho, hapo ndipo ndio mwanzo wa kifo chetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That whenever we are separated from God, then that is the beginning of our death.
Na wakati tunapotenganishwa katika kiroho, hapo ndipo ndio mwanzo wa kifo chetu.
Even though we be seen moving physically,
Hata ingawa tunaonekana tukitembea kimwili,
in the spiritual realm, we are dead people.
katika hali ya kiroho sisi tumekufa.
We are completely dead because we are separated from God.
Tumekufa kabisa kwa sababu tumetenganishwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we see this in 1 Corinthians chapter 15, verse 22.
Na tunaangalia hii katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 22.
For as in Adam all die, even as in Christ shall all be made alive.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wausiwa.
Praise the Lord. But because of all these things that happened,
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mambo haya yote ambayo yametendeka, na kwa kupitia yale pointi ambayo tumeangalia, kutenganishwa kwa Mungu, utengano wa ushirika,
and because of the 3 points that we have just covered, separation from God, separation from fellowship, and the death sentence that was passed on man because of sin,
na yale ambayo yalipitishwa kwa sababu ya dhambi,
we see that that forced the Lord.
hiyo ilimlazimisha Mungu,
Because it was not his will that he should continue living, being God with a separated generation.
kwa sababu haikuwa mapenzi ya Mungu kuendelea kuishi na kizazi ambao wametengana, kwa sababu akiwa mbinguni,
That he being God in heaven, remember that when he looked on humanity,
kumbuka ya kwamba wakati alipotazama dunia
and he saw how they have completely strayed away from him,
na akaona binadamu vile walivyokuwa wameenda mbali naye,
and that even when the flood could not destroy sin,
na hata wakati ule gharika haikuweza kuangamiza dhambi,
and even when the fire on Sodom could not destroy sin,
na hata lile moto la Sodoma na Gomora haikuangamiza dhambi,
that the Lord had to improvise a way.
Mungu iliweza aweze kutengeneza njia.
He had to make a way.
Alitengeneza njia
Because he values his relationship with man.
kwa sababu alikuwa ameweka dhamana uhusiano wake na binadamu.
The relationship with man is far most important thing in the mind, in the heart of God.
Uhusiano wa binadamu ni cha muhimu sana katika mawazo ya Mungu.
And that's why he said in Genesis chapter 1, verse 1, let's make man.
Na kwa hivyo aliposema katika Mwanzo, tuumbe binadamu.
Let's make man in our own image.
Tuumbe binadamu kwa sura yetu.
Remember, the image had been destroyed.
Unakumbuka ya kwamba sura ilikuwa imeangamizwa.
The image of man before God had been completely destroyed.
Sura ya binadamu mbele za Mungu ilikuwa imeangamizwa.
And God had to find a way of bringing back the image of man back to him.
Kwa hivyo Mungu aliweza kutafuta njia ama kutengeneza njia ya kurudisha ile,
That he could again see him as the man he created in his own image.
ili aweze kuendelea kuona yule mtu Yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so him being God, he had to fold himself.
Kwa hivyo yeye akiwa Mungu iliweza aweze kutafuta yeye mwenyewe.
He made himself in a small egg.
Alijitengeneza katika yai ndogo.
He made himself in a small egg in a virgin's womb.
Alijitengeneza kama yai ndogo katika utumbo wa mwana
And he came and he put himself in a womb of a small girl,
bikira, na akajiweka katika tumbo la bikira
which grew into an embryo,
ambaye aliweza kukua akawa na akaweza kuwa mtoto na baadaye akazaliwa
and later a baby, and later was born, that he could reconcile man back to him, that he could stand and cause man to come back to the position which he created him for,
ili aweze kurudisha ili aweze kusimama na arudi mahali ambapo alikuwa amemuumba,
that he could bring man back to the position which he once created him for.
ili aweze kurudisha binadamu katika ile hali ambayo alikuwa amemuumba.
And so he died on the cross.
Kwa hivyo alikufa msalabani.
And so he died on the cross.
Kwa hivyo alikufa msalabani ili aweze kulipa ile gharama, ili aweze kurejesha binadamu, ili ya kwamba binadamu aweze kurejeshwa kwake,
That he could pay the price. That man can be reconciled back to him. That man could be restored back to him. That man could receive the gift of justification.
ili binadamu aweze kupata ile zawadi ya kuwekwa haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so God's gift to man
Kwa hivyo zawadi ama zawadi ya Mungu kwa binadamu
was for him to be restored back to him.
ili aweze kurejeshwa kwake.
God's gift to man, that man could be brought back to the image which he first formed from him.
Zawadi ya Mungu kwa binadamu ili aweze kurejeshwa katika ile sura ambayo aliumba mwanzo.
And so he bore the cross.
Kwa hivyo alibeba msalaba na akalipa gharama.
And so he paid the price. Praise the Lord. And so when you look at Ephesians chapter 2, let's go quickly.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoangalia katika Waefeso
Those are very important to have to read. Ephesians chapter 2.
2,
Ephesians chapter 2,
Waefeso 2,
verse 8 to 9. Ephesians 2, verse 8 to 9. The Bible says, "For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast." Praise the Lord.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
So our gift of restoration,
Kwa hivyo zawadi yetu ya kurejeshwa,
our gift of reconciliation,
zawadi yetu ya kuunganishwa,
our gift of justification,
zawadi yetu ya kuwekwa haki
it was without any works.
ilikuwa si kazi ya mtu.
We never worked for it.
Hatukutenda kazi yoyote.
We should never boast for it.
Tusijisifu kwa hiyo.
But we should each and every be broken before because of it.
Na kila mmoja wetu lazima aweze kuvunjika kwa sababu hatukufanyia kazi.
That we never worked for it. But our Lord God worked for us.
Ya kwamba Mungu wetu alifanya hiyo kazi.
He worked for the church.
Alifanya kwa ajili ya kanisa.
He worked for you and me.
Alifanya kwa ajili yako na yangu.
He wanted to bring the separation, to remove the separation between man and him.
Alitaka kuleta ile kutenganishwa.
He wanted to restore man back to him.
Alitaka kurejesha binadamu kwake.
And so the gift of justification that we rejoice in today,
Kwa hivyo zawadi ya kuwekwa haki ambayo tunafurahia siku ya leo, hatukuitendea kazi, lakini Bwana alitufanyia.
we never worked for it. But the Lord did it for us. He paid the whole price.
Alilipa gharama.
He paid the whole cost.
Alilipa gharama yote.
He paid the whole price.
Alilipa deni.
And so because of the work of justification,
Kwa hivyo kwa sababu ya kazi ya kuwekwa haki,
that we are under no, and we are no longer under any condemnation.
hatuko tena chini ya hukumu.
In the Romans chapter 8 verse 1,
Tukisoma katika Warumi 8:1.
therefore we are under no any condemnation. Let's read that. Let's read that.
Kwa hivyo hatuko kwenye hukumu, tuangalie hiyo.
Praise the Lord. Romans 8 verse 1. There is therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. There is therefore no condemnation.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya yao walio katika Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are no longer not under any condemnation.
Kwa hivyo hakuna hukumu ya adhabu.
The condemnation of death, the condemnation of sinfulness,
Hukumu ya kifo, hukumu ya utenda dhambi, Mungu alishughulikia.
the Lord dealt with it. So therefore, as we rejoice in this salvation,
Kwa hivyo tunapofurahia wokovu huu,
we know that we are not under any condemnation.
tunajua ya kwamba
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But only if
Kwa ikiwa tu
we are going to live a life that pleases Him.
tutaishi maisha ambayo yanampendeza, ikiwa tutaishi maisha ya kutubu,
If you're going to live a repentant life, obey the true plan of salvation,
kutii mpango kamili wa wokovu,
and be baptized in Jesus' name in much water,
na tubatizwe katika jina la Yesu kwa maji mengi,
and also receive the ingifting of the gift of the Holy Spirit, be born of the Spirit,
na tena tupokee roho, tuzaliwe na kupokea Roho Mtakatifu,
we shall stand boasting that we are not under any condemnation.
tutasimama tukisifia ya kwamba hatuko chini ya hukumu ya ghadhabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So there is a duty to do.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kazi ya kutenda,
There is a responsibility to fulfill.
kuna jukumu ya kutimiza.
The Lord is looking upon us.
Mungu anatuangalia,
A people whom He will prove.
watu ambao atawajaribu,
A people who will stand firm in Him.
watu ambao watasimama wima naye,
A people who know that the salvation we enjoy today, it never costed us anything.
watu ambao wanajua ya kwamba kulikuwa na wokovu na kuna wokovu ambayo hatukuitendea kazi.
The only cost that we only have to incur
Gharama ambayo sisi tu tutaipeana
is just to repent our sins,
ni sisi kutubu dhambi zetu,
to be baptized in Jesus' name in much water,
kubatizwa kwa jina la Yesu kwa maji mengi,
and pursue to receive the ingifting of the gift of the Holy Ghost,
na kutenda kufuata ili tuweze kupokea Roho Mtakatifu,
that you can continue upholding this gift of justification.
kuendelea kushikilia zawadi hii ya kuwekwa haki,
Because when the Lord looks at us,
kwa sababu Bwana anapotutazama
He sees a people who are worthy of Him.
anaona watu ambao wanastahili,
He sees a people who are called by His name.
anaona watu ambao wameitwa na jina lake, anaona watu ambao wanamtumainia,
He sees a people who trust in Him. He sees a people who trust in His word.
anaona watu ambao wanaamini neno lake,
He sees a people who have faith in Him.
anaona watu ambao wako na imani kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The justification we enjoy today
Kuwekwa haki ambayo tumeangalia tunafurahia leo ni kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
is because of the Lord Jesus Christ. If we are not for the Lord Jesus Christ,
Ikiwa haingekuwa Yesu Kristo,
finding it more important and necessary
kuiangalia ya kwamba ni la muhimu na linahitajika
that he could come and be born in this world,
na kuja na kuzaliwa katika dunia hii
that he may pay the price and pay the price for our sins,
ili aweze kulipa gharama ya dhambi zetu
and cause us to be reconciled back to Him,
na tufanye tuweze kurejeshwa kwake
and cause us to be reconciled back to Him,
na kufanya ya kwamba tuweze kupatanishwa naye, kurejeshwa kwake.
to be restored back to Him. We wouldn't be having it today
Hatungekuwa nayo leo,
if we had not for Christ.
haingekuwa kwa sababu ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And whenever we read John 3:16,
Na kila wakati tunaposoma Yohana 3:16
we know we have always taken it as a memory verse for Sunday school.
sisi tumeichukulia kama la kunukuu la watoto wa Jumapili.
Even when you are doing your Bible study, when you see John 3:16, you know this is Sunday school memory verse.
Kila mtu anajua ya kwamba unapoona Yohana 3:16
But it's the highest time we took it with divine understanding.
ni wakati ambapo tunafaa kuangalia katika ile hali ya kiroho ya kwamba Mungu alinipenda,
That but the Lord so loved me. God so loved the world.
ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu.
When the world was separated from Him,
Wakati ambapo ulimwengu ulikuwa umetenganishwa na Mungu, wakati ulimwengu haukuwa na ushirikiano na Mungu, wakati ambapo tulikuwa tumefungwa kifungo cha kifo, ya kwamba alipenda ulimwengu na akajitoa, na akajitoa, ya kwamba alijitoa, alijitoa, alijitoa.
when the world had no fellowship with Him, when we were condemned to death, that He loved this world and He gave Himself. That He gave Himself. That He gave Himself. He gave Himself. That He gave Himself. Praise the Lord. That He gave Himself.
Bwana asifiwe. Ya kwamba alijitoa, alijitoa
That the Lord gave Himself. That we will be back, reconciled back to Him.
ili tuweze kupatanishwa naye.
And that today as we live,
Na leo tunapoondoka
we can enjoy the gift of justification.
tunaweza furahia zawadi ya kuwekwa haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God bless you.